Tunaendelea na zile nyiradi jamani, la haula wala quwata illa billah, naendelea nazo na ule uradi niliokupeni. Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, hali yangu imekuwa mbaya, mambo mazito. Mtume akamwambia, kila ukiingia nyumbani kwako toa salamu. Ukishatoa salamu, salamu alaikum warahmatullah, akiitikia mtu hakuitikia, soma Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yule bwana akafuata muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa kila akiingia ndani anafanya hivi. Baada ya muda Allah akamfanyia wepesi wa mambo yake, kiasi ambacho ikafikia hatua yeye sasa ndio anawasaidia wenzake waliokuwa na shida kama yeye. Alafu kuna la haula wala quwwata illa billah. Uradi huu kwanza una fadhila. Hata Mtume alipokwenda katika Miraj, alipokutana na Mtume Ibrahim, katika moja ya mambo alimwambia, alimpa salamu, ukirudi waambie umati wako wakithirisha kusema la haula wala quwwata illa billah. Ukisema la haula wala quwwata illa billah unapandiwa mti peponi. Ukisema la haula wala quwwata illa billah unapandiwa. Kwa hiyo idadi utakayosema, kwa ina maana kama unapandiwa peponi, ina maana ni katika viwanja vyako ambao kuna mjengo unakusubiri wewe. Lakini sio la haula wala quwwata illa billah na huku uswali, sawa? La haula wala quwwata illa billah na huku unasimamisha swala tano, na mambo mabaya mtu anayaacha na mambo mema anajitahidi. Basi inshallah Mwenyezi Mungu wanapewa wafanyakazi, Mwenyezi Mungu anawajua, wanapanda mti la haula wala quwwata illa billah, unapanda mti la haula wala quwwata illa billah. Kwa ina maana kama utakuwa umesema kwa siku mara 100 utapandiwa miti 100. Kwa hiyo mpaka unakwenda mwenyewe kuingia katika mjengo wako, uwanja wako, unafika sehemu ambapo ni baridi na bustani tu, mjengo unakusubiri wewe. Na roho inapokuwa inatoka, watu huwa wanaonyeshwa, ni mtu wa motoni anaonyeshwa motoni, ni mtu wa peponi anaonyeshwa, roho inatoka. Na mtu akishakuwa ameshaingia kaburini, akishafika kaburini, wanakuja malaika Munkar na Nakir, wanaingilia huku ambapo huwa tunamuingizia maiti upande wa miguu, wanamwambia kaa, anakaa, anaegemea kama hivi ndivyokaa. Sina kwa huku sanda kawaida huwa tunafunga kichwani, basi ile sanda, na ndiyo maana nadhani Allahu aalam, ndio maana wale ambao huwa wanaingia kumwandaa maiti, hiki kitambaa cha juu mara nyingi wanafanya nini? Wanakifungua. Kwa hiyo akishakaa anabakia live, anaonana nao namna hii. Lakini kwa kina mama kuna kitu kinaitwa mweruo. Kuna kitambaa huwa kinawekwa hapo kwenye sanda ya mwanamke kama niqab, sawa. Sasa yeye naye huwa anakaa, kwa hiyo anakuwa anaonana na wale malaika kupitia ile niqabu yake, wanamuuliza maswali. Kwa hiyo kuna maswali anaulizwa kuhusu swala nini. Sasa yule mtu anaulizwa kuhusu swala, anaulizwa mambo yote. Kama alikuwa ni mtu wa swala, khamsa salawat, bas swala inasimama kichwani, naambia huyu mwacheni. Kama alikuwa ni mtu wa zaka, kafunga Ramadhani, amehiji wakati alipokwenda alikuwa na uwezo, amefanya sadakati nyingi, khairati nyingi, zile khairati zinakuja zinawaambia malaika mwacheni huyu, anakuwa anazunguka hivi. Baada ya hapo sasa anawaambia wale malaika, hebu niacheni ni swali, kwa sababu anaonyeshwa pale kaburini jua kama linazama. Anaambia jamani, hebu niacheni, sijaswali la asr. Ambia utaswali tu, unamjua huyu mtu alikuwa anaitwa Muhammad. Muhammad? Muhammad. Kama alikuwa hamjui anapata kisago, na kama alikuwa anamjua basi anaambia namjua, huyu ni Muhammad Rasulullah, ndiye alikuja kuokoa umma, kawaelekeza mambo mema, kawakataza mabaya, huyu ni Mtume Muhammad. Ambia ha, sawa. Anaondolewa pazia pale kaburini, unaona pale ndio peponi, nyumba yako inakusubiri, mjengo wako ule. Ni mtu mwema huyu. Alafu ile pazia inarudishwa, alafu anaambia unaona pale ndio motoni, palikuwa panakusubiri. Kama ungekuwa umefanya Ukorofi, ukamwasi Mwenyezi Mungu, ile ngoma ilikuwa inakusubiri, lakini bahati yako panafungwa. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi sana sana. Usitarajie kufundishwa maswali na shekhe. Si mashekhe huwa wanafundisha maswali pale kaburini. Alan, hivi sasa, yatika almalakani, wanakujia malaika wawili, alkarimani, wema. Shekhe anamfundisha maiti, fala yafzuaki, wasikubabaishe, wala yarubaki, wasikutishe. Fa innahuma, hao malaika hao Munkar na Nakir, khalqun, ni viumbe, min khalqillah, miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Hivi sema ukweli, sasa hivi aingie mtu hapa naye anakuja kuswali salatu lisha, hana kichwa, nyie mnasemaje? Na anafika hapo tena baada ya kuswali kule nyuma anakuja kuswali hapa kablia, Allahu, na hana kichwa, anabaki mtu hapa. Wewe unamwona bedi hapa, atachukua hata video pale, achukui yeye mwenyewe anasepa huyo, kila kitu kinaharibika. Sasa wale ni Munkar na Nakir, atfaruhuma, kucha za Munkar na Nakir, min nuhas, Allah ameziumba kwa shaba. Yani wanapofika pale kwenye kaburi tu wanachana ile kaburi namna hii, afu wanaingia macho makali kuliko umeme wa radi. Alafu maiti huwa anafundishwa maswali, fa idha saalaka, wakikuuliza man rabbuka, Mungu wako ni nani? Wa man nabiyuka, mtume wako ni nani? Wa ma qiblatuka, kibla yako ni ipi? Mtu yupo hapa duniani unamuuliza nguzo za swala hazijui swali, yupo kaburini, anaweza akamjua mtume? Huwezi. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi sana. Wenzetu wameshatangulia, wanapambana na mambo mengi, lakini tusiwasahau wazazi wetu. Kila swala tuwaombee wazazi ambao wameshakwenda akhera, lakini kwa wale ambao bado tuna wazee wetu kama hivi, tunaombea dua, Allah ampe afya njema. Unaishi na wazee vizuri, hata kama si babako, si mamako, si shangazi yako, si mjomba wako, heshima, kuishi nao vizuri, maneno mazuri. Yani unakuwa unatania na mtu ambaye si baba yako, si kabisa, mnazungumza vizuri, utani kidogo, yani sio unakuwa unaishi na watu wazima, yani wewe unakuwa ni mtu jeuri jeuri. Hapana, hapana. Kwa ndugu zangu, hebu fikirieni joto la Dar es Salaam hili, si mnaliona joto? Halafu joto lile lipo kaburini, mnasemaje? Na mnakumbuka tunapokwenda kuzika, si huwa tunaweka shuka pale kwenye kaburi? Wanaume wote, si mnalijua ile? Si huwa tunaweka kaburi nini shuka pale? Ile shuka si tunapiga namna hii? Nyewe mnajua kwa nini tunapiga ile? Sio sunna ile, sio sunna kabisa ile, kwa sababu hewa kule ndani, na ndio maana wakitoka kule unawakuta wana jasho linamwagika kama maji. Sasa kama yule aliyokwenda kwa muda tu jasho limemwagika, je, yule mtu ambaye tunamwacha na tunamwekea roli zima la mchanga pale, wewe unadhani inakuwaje? Lakini ndugu zangu, mtu akishakufa akiwa kaburini, ule udongo unanyanyuka unakuwa paa, alafu kuna nyoka anakuja anaitwa Shujaun Aqra, ni nyoka mwenye upara hapa. Yule nyoka hajawahi kuwa na nywele wala ngozi tangu Mungu alivyomuumba, sumu yake imeganda. Yule nyoka ana kazi ya watu hawa watatu. Wa kwanza, mtu ambaye amekufa bila kuswali, pakiadhiniwa tu basi kazi yake anamng'ata tu, anamng'ata tu, anakwenda naye adhuhuri, anakwenda naye alasiri, anakwenda naye magharibi, anakwenda naye ishai, anakwenda naye alfajiri, anakwenda naye na Ijumaa, siku ambayo ni mbadala wa adhuhuri, anakwenda naye mpaka kiyama inasimama. Nyoka huyu ana kazi nyingine ya wale ambao walikuwa wakijisaidia haja ndogo kukojoa wakiwa wima na cheche za mkojo zimewapata katika miguu. Pale mwanangu, kuna mambo mawili. Kwanza, huyu nyoka kazi yake anang'ata tu ng'a. Baada hapo kinaletwa kijinga cha moto kutoka motoni. Kila sehemu iliyoguswa na tone la mkojo panapigwa moto. Huyaamini haya, subiri ufe. Si uamini? Unaona kama story, subiri. Alafu nyoka huyu, mtu wa tatu anayeshughulika naye ni wale ambao walikuwa wamefanya biashara wakafikia kiwango cha kutoa zaka, hakutoa zaka. Yule nyoka anakuja Anajikunja hapa shingoni ile nyoka, anatazamana naye usoni, anamwambia ana maluka, mimi ni mali zako ulizoziacha hukutoa zaka. Ana kanzuka, mimi ni akaunti zako. Hiyo ngoma mwanangu inaendelea mpaka kiyama. Nyinyi mnagombea nyumba nini, jamaa anachukua kichapo. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, huu ni mwezi wa Shaabani, ni mwezi wa kupata faida. Na bahati nzuri uongozi wa msikiti wa Mwenye Mkuu mashaallah wanakuwekeni darsa ili muweze kupata faida. Sawa, hii ni kheri kubwa sana. Umesikia jamani? Tupoteze muda misikitini, tujazane misikitini katika darsa mbalimbali. Mambo mengine tuyaache, tupunguze. Sawa, kama unakwenda kufanya mazoezi, kafanya mazoezi. Taka kucheza mpira kwa muda, cheza mpira. Kifika muda wa sala unaachana nao. Biashara zako, kazi zako, ofisi zako, lakini swala mbele, swala kwanza, swala kwanza, sio pasipoti au NIDA. NIDA kwanza. NIDA, unajua NIDA mwisho wake nini? Kuna mtu anazikwa na NIDA. Ukienda kaburi unaulizwa NIDA. Ha? Yule mwenyewe anayejifanya ndio kiongozi wa NIDA akienda kaburini kwanza hatambuliki. Kama yatoka kijijini tu, anachukua kichapo kule kule. Kwa hiyo NIDA ni hapa hapa. Kwa hiyo tutafute uraia wa akhera hapa hapa duniani. Mmenielewa ndugu zangu? Namuomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.